Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Vijana Zanzibar, Shaibu Ibrahim Mohamed, amekabidhi mipira ya maji kwa vijana wa kikundi cha Hamasa wanaojishughulisha na kilimo cha mbogamboga huko Cheju, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Kikundi hicho cha Hamasa ni kikundi cha ushirika ambacho kinajishughulisha na ukulima mazao mbalimbali ili kujikwamua kimaisha na kuondokana na tatizo la ajira kwa vijana.
Lakini pia niwapongeze kwamba kufikia ya kwanza angalau kilimo cha majaribio katika mazao ya mbilingani, tungule, zukini, naambia kuna Chinese huko, lakini pia migomba ambayo pia na mipapai imo humo tumeiona. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuchukua juhudi hizo, na kama mnavyosema kwamba nyinyi ilikuwa ni kikundi cha hamasa, lakini mmeona kwamba sasa hivi pamoja kwamba na hamasa, lakini pia mjiikeze katika sekta ya kilimo ambayo katika njia pekee ambayo itatusaidia ni pia katika swala zima la kupata ajira.
Akitoa pongezi kwa vijana hao kuanzisha kikundi hicho, mkurugenzi amesema mipira hiyo itaweza kuwasaidia kwa kujiendeleza na shughuli zao za kilimo. Akitoa pongezi kwa vijana hao kwa kuanzisha kikundi hicho, mkurugenzi amesema mipira hiyo itaweza kuwasaidia kwa kujiendeleza shughuli zao za kilimo hicho, hasa katika suala la umwagiliaji maji katika kilimo cha mboga mboga.
Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia idara ya maendeleo ya vijana, tumeona kwamba pale ambapo vijana wanajitahidi basi ni vizuri na sisi tukatia nguvu zetu. Kwa hiyo tupokuja baada ya kupata kutokana na ziara zetu, baada ya kuona kwamba juhudi zenu mnazifanya hizo, lakini pia mkaona kuna changamoto ambazo zinawakabili hasa katika swala zima la maji, na kama tunavyojua kwamba bila ya maji hakuna kilimo sasa hivi. Kwa hivyo sisi kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kupitia idara ya maendeleo ya vijana, leo tumesema tuje na rimu mbili za maji ambazo kutokana na mahitaji yenu ambayo kama mlivyoeleza, kama mnahitaji rimu mbili za maji ambazo za mpira wa maji ambazo ni nchi moja, ambazo hizo zitapelekea kuweza kueneza hiyo fitting ambayo iliyoanzia hapo katika kilimo cha majaribio ili kuhakikisha kwamba tunapata maji katika maeneo yetu ya kilimo.
Aidha, mkurugenzi huyo amewaahidi vijana hao kuwa serikali na Wizara ya Maendeleo ya Vijana kuwa pamoja nao na kutoa ushirikiano kwa kuendeleza maendeleo hasa katika sekta ya kilimo.
Kwa hivyo niwapongeze zaidi hilo, na bado tu ni kuahidi kwamba sisi kama serikali kupitia idara yenu ya maendeleo ya vijana, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, tutaendelea kushika mkono. Lakini niwapongeze pia kwa sababu tayari mmefanya usajili na akaunti tayari mnayo. Kwa hivyo bado tuone kwamba hizo ni njia ambazo zitasaidia pia kuweza kuleta rasilimali nyingi zaidi. Lakini hizo rasilimali maana yake zitatakiwa zifuatane na kazi. Kwa hivyo kila tukiona kwamba kazi inakwenda vizuri, maana yake serikali haitoacha mkono, maana yake tutaendelea kuwaunga mkono.
Wakitoa shukurani kwa wizara hiyo, vijana hao wamesema watakuwa mstari wa mbele katika kuendeleza suala la kilimo na kutunza mipira hiyo. Wakitoa shukurani kwa wizara hiyo, vijana hao wamesema watakuwa mstari wa mbele katika kuendeleza suala la kilimo na kuitunza mipira hiyo na kuepukana na kuchukua maji kutoka maeneo ya jirani, ambapo ilipelekea kurejesha nyuma maendeleo ya kilimo hicho.
Sisi ni vijana ambao tupo tumejikusanya na tunashukuru sana kupata hii mipira ili kuendeleza kilimo chetu. Kama alivyokwisha kutangulia kusema kiongozi kwamba tulianza mbali mpaka hapa tulipofikia. Lakini pia viongozi wetu tunashukuru sana, wapo bega bega, bega kwa bega na sisi, tunaenda nao hatua baada ya hatua. Tumeanza na mambo mengi, tumeanza na tenki, tukaja na mota, leo tumepewa mipira hii na kiongozi wetu. Ni kiongozi ambaye tunamtegemea, kiongozi anatujali, kiongozi ambaye tupo naye muda wote kiukweli. Mambo mengi tunapanga, tunakaa pamoja na leo ndo tumeanza na haya, mengine yanafuatia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana kiongozi, tupo na tutakuwepo inshallah.
Hichi ni kikundi ambacho kinajishughulisha na mambo ya kuhamasisha katika mikutano ya kampeni, wakajiweka katika ushirika kwa jina la Tuonane ambao ushasajiliwa na una hati yake ya usajili, pia ishafungua akaunti ya PBZ kama ile serikali inavyotaka vikundi visajiliwe na kishafungua akaunti, washakamilisha swala hilo.
Natoa
Wamejikusanya hapa kwa ajili ya shughuli za kilimo kama unavyoziona, na katika harakati zao ni kuomba, hiyo itakuwa ni hatua ya mwanzo, lakini pia wanaendelea kuomba na mwingine kupata drip, kwa sababu kilimo cha sasa hivi ni cha drip.
standi kwanza standi.
Vijana tuepukane na dhana ya kuajiriwa serikalini na kujiajiri wenyewe ili kujikwamua kimaisha. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.